Bila shaka upo vizuri kabisa popote pale unapoitazama LavishHat TV. Mi ni host wako niite Willy. Mgeni wetu wa leo ni mzito kabisa, Black Mtengwa. Inakuwaje bro?
Ndio. Safi sana ndugu. Safi sana.
Poa, karibu sana kwa LavishHat TV.
Naam.
Kwanza hili jina Black Mtengwa lilikuja vipi?
Ndio.
Sababu tukizungumzia black labda ni rangi yetu ya Afrika na pia naona lakini hii Mtengwa, hii Mtengwa hii ilikuja vipi?
Kabisa. Na mimi pia mwenyewe nimeshika rangi. Sawa, shukran. Black ulivyosema ina represent rangi yetu kama Waafrika. Na sababu ya mimi kutaka kuiweka iwe official nijulikane nao, even though kila mtu anaweza jua tu sisi weusi, sio? Lakini tunataka kuzua hisia kwa Waafrika. Sawa? Tuache kukua ile brainwash vile tusha brainwashiwa sana na wazungu. Kuna vitu vingi tumeelezewa Afrika, tunaonyeshwa kambe tuko duni, lakini sijajua ni vipengee gani wanavitumia kutufanya sisi Waafrika tuonekane rangi yetu ni mbaya hii. Unanifahamu? Na Mwenyezi Mungu aliyetuumba hajatuambia nyeusi iko chini ya nyeupe.
Ni rangi mbaya.
Unanielewa?
Kweli kweli.
Sasa ndo hiyo kutaka black iendelee kusikika. Sawa? Tujivunie uweusi wetu. Sawa? Kitu cha kwanza. And then Mtengwa. Sasa hii inakuja mpaka kwenye jamii yetu. Kwenye jamii yetu, nchi yetu, kuna watu wao kwa Kiingereza wanaitwa marginalized.
Yeah.
Sawa? Na kwenye katiba zipo vikundi ambazo zimetambulika kabisa ni marginalized. Lakini nashangaa ni kwa nini? Juu tuko nchini kwetu. Mbona mwatubagua? Ushanifahamu? Mbona mnatutenga? Mpaka mnatuita kabisa nyinyi ni watengwa.
Ndio ikaja Black Mtengwa.
Ikaja Black Mtengwa.
Wazi.
Na pele sana zaidi, mimi ni kijana, vijana tumetengwa. Sawa? Ndio maana mimi nakuanga ni sauti ya vijana na represent vijana waliotengwa. Mtu yoyote yule ambaye ametengwa katika society, ambaye ametupwa, mimi namrepresent yeye. Mimi ni sauti yake.
Mtengwa. Na vijana wametengwa kivipi? Sababu tukiangalia Black Mtengwa kule Kisauni, yeye yani ni kati ya wale vijana ama wasanii ambao wako karibu sana na wanasiasa.
Ndio.
Tukiangalia mara mapicha na Ali Mbogo.
Ndio.
Sasa umetengwa kivipi wewe kama wewe mbali na vijana wengine?
Kwanza mheshimiwa wetu Ali Mbogo, mbunge wetu, namshukuru juu katika wanasiasa wengi ama viongozi, yeye ndo alinifuata yeye mwenyewe. Sawa? Alisema mimi napenda hichi kitu ambacho najaribu kuanzisha huku ya kuhamasisha vijana pia. Sawa? Yeye peke yake ndo amejitolea kuwa na vijana kutafuta ni vipi tunaweza pata suluhu za kuwezesha vijana wa Kisauni. Hiyo ndo unaona mimi unanipata niko na Ali Mbogo hivi. Tunazungumzia nini? Tunaweza wezesha vipi vijana wa Kisauni? Tuache kutenga vijana wa Kisauni. Na pia inshallah ifike Mombasa, iende Kenya. Vijana tusitengwe. Sisi ni 70% sawa ya idadi yote ya Kenya. We represent 70%. Lakini hebu tuangalie, sisi ndo hatuna makazi. Kama ni mafukara ni sisi, wanaoshikwa ni sisi, wakuuawa sana ni sisi. Tatizo liko wapi? Ni sisi kukua vijana ndo tatizo letu, ama ni hatuwezeshwi? Sasa mimi mwenyewe pia natoa changamoto kwa viongozi. Sawa, nyinyi muko able but not willing.
Yeah.
Sawa, tungeomba ibadilike. Ndio.
Na mziki ulianza vipi na sehemu uliokulia?
Mziki nikiuanza ile kwa kujielewa vizuri kabisa, najua sasa naanza kufanya mziki officially, naweza enda mahali popote niseme mimi ni mwanamuziki, nijiintroduce as a musician. Ni 2011. Na ilianza na ilikuwa Don't Break the Beat, Nokia Don't Break the Beat. Ilikuwa ni challenge nyingine, ilikuwa 2011. Ilikuwa all over East Africa. So walikuwa wanakuja freestyle battles. Hivyo ndio vile mimi nilivyoanza, nilivyoingia hip hop 2011, but sikuwahi rekodi muziki yote time yote. From 2011 for like 7 years nilikuwa nasoma muziki tu. Sio shule wala wapi, ila tu street. Ushanielewa? Naangalia hawa wasanii wakubwa ambao wametoka wakati huo, Ni vitu gani unafanya, ni nini unazingatia. Nilikuwa najifunza mziki ni nini, hip hop ni nini. Ushanielewa? Na kukulia nimekulia Kisauni. Na tunajua Kisauni naye ni kitovu cha Mombasa. Kisauni ni kitovu cha hip hop. Sawa, tumetoa kina uko fulani huku huku. Unaelewa? So hizo ndio pia zimekuwa influences zangu za kimziki na hip hop.
Na mpaka ulipofika sasa hivi Black Mtengwa, huko penye ulianza ume move steps kiasi, hata kama hauko penye ulitarajia labda utafika ukianza mziki, una experience kidogo ya mziki.
Ndio.
Walionaje soko la mziki wa Mombasa?
Soko la mziki la Mombasa. Well, ukisema soko la mziki la Mombasa, mimi nitakwambia ndugu yangu, ipo kama haipo. Ushanielewa? Yaani nasema nini? Soko lipo lakini haijafika potential yake yote. Unaelewa?
Yeah.
Haijafika potential yake yote. Kwa sababu gani? Hakuna partnerships. Sijui ni partnerships ndio hakuna ama kuna cartels ziko ndani, maana pia nishawasikia, sijawaona, sijui kama wewe unawafahamu, lakini nishawasikia, nasikia kuna cartels Mombasa, but mi najua na naamini hao ndio pia wanachangia nini, industry yetu haiko kubwa sawia na kama vile Nairobi ilivyo.
Yeah. Na
So kuna hizo changamoto hizo, lakini ndo vile naanza, nitapatana nazo na tutazisawazisha inshallah.
inaonekana mziki kwa Black Mtengwa walipa.
So far mi siwezi lalamika.
Yeah.
Namshukuru Mungu.
Sababu ya spin sasa si rahisi umuone watembea ama yapanda matatu wamiliki gari.
Ndio. Yote Mwenyezi Mungu tu. Yote Mwenyezi Mungu, tunashukuru.
Na Mtengwa ni kati ya wasanii wa Kisauni ambao wamepata platforms kubwa za vijana, kama tukiangalia hii iliyokuwa juzi ya Youth International Day, ulipata platform ukaperform.
Yes. Ndio.
Na hizi platform ambazo huwa zatokea kwa vijana wa Kisauni, watu wana wasanii wawili, either Oms ama Mtengwa. Ni sababu Kisauni hakuna wasanii wengine ama mbona muonekana tu nyinyi wawili
Well, Kisauni wasanii wako wingi sana. Wingi sana. Na kama vile nimekuambia vijana ni 70% ya idadi yoyote ile. Hata Kisauni pia ni idadi kubwa ni ya vijana. Na watu wengi hawana kazi. Kwa hivyo wasanii wako, watu wenye talents. Kuna watu wakali hata kunishinda mimi. Kumshinda Holmes, kumshinda Kala Moto.
lakini hawaonekani?
Tatizo liko wapi?
Ndo hapo sasa utuambie.
Ni wao wenyewe wajiulize. Sawa. Lakini mimi ushauri wangu ungewaambia nini? Kama kitu unakifanya na unajiamini unachokifanya na unakifanya vizuri, sawa, jitume, jipeleke huko nje. Riziki huwa haiji nyumbani. Sawa, lazima utoke. Na mimi huwa ni hivyo hivyo. Mimi huwa silazi damu. Mimi ni aggressiveness, twende tupatafute huko. Hiyo Youth Day nilienda mimi mwenyewe nilitafuta.
Oh.
Ushanielewa, niliinquire hapa kunaenda vipi hapa. Wakasema hii hakuna cha kujuana, ni kila mtu ana audition. Sawa, watu angalie jina ni nani wala ni nani. So mimi pale nilifanya tu kampeni upcoming, nika audition na waliniita niende auditions na nikaenda. Na sikuwa peke yangu, kulikuwa na vijana wengi hata kutoka Kiembeni pia na wali perform. So sema tu labda ni ile mimi kwa sababu mshanitambua, mnanijua tangu kitambo, ndio mnaona ni kambe niliangukia mimi, lakini hapana. Ile platform ilipatiwa vijana wa each ward, each sub county, samahani. Each sub county, sub county zote za Mombasa zilipata nafasi. Na pia naregesha shukrani kwa Mombasa County, department pia ya youth, gender na sports, cause walitupatia hiyo platform na tunashukuru pia walituacha na maji ya kunywa. Ushanielewa? So hiyo pia hata hao wengine ambao ndio ilikuwa kama ni mara yao ya kwanza kupanda kwenye jukwaa, iliwapatia encouragement. Ushanielewa? Sasa wao pia najua next time watajituma. Na yule ambaye bado hajapata nafasi ajaribu tu, kila mtu ako na riski yake.
Okay, hii swali linalokuja naona itabidi nilisome kabisa. Natoka kwa ngoma yako ya Mungu tu ambayo uliachilia last month I think.
Ndio, tarehe 1.
Vijana siku hizi hatumariki, tumeshindwa na mahari, wazazi nao hawaambiliki, wanatuitisha bei ya magari.
Shindwa na naitisha bei magari. Naam.
Ushaitaka kuoa labda, lakini mahari yalikuwa bei ya gari.
Naam. Siwezi sema ati mimi hususan, lakini ni vitu tushaviona, vitu tumevisikia mtaani. Najua hata kwako pia halikukuwa jambo geni vile. Hata kama Si bei ya gari haswa, lakini ile ni kuongea metaphoric, yani wanaitisha kiwango kikubwa.
Yeah.
Ushanielewa? Maana gari huwa si shilingi 2. Sasa unasikiaga furniture, seti ya dhahabu, sijui nini. Ukiviangalia vyote ni gharama.
Yeah.
Ushanipata? Na mimi pele kikweli, ile kikweli. Mtaani mimi nikiangalia Bakarani, street zetu 64, 26, watu hawaowi kila siku ni nini? Sina hela. Tunamuuliza utaoa lini, nakwambia mimi nitaoa nikipata pesa. Ushaniona? Ndio.
Na kwa mtazamo wako, wadhani kwa nini hip hop yataka nguvu sana isukumwe ndio ifike mbali?
Naam.
Na wasanii wa hip hop kwa nini wanahesabiwa kama ni watu wa raibu? Yaani haithaminiwi kama aina nyingine ya mziki.
Yote ni sisi wanadamu tu. Manake hizi zingine zote zilikuja nyuma ya hip hop.
Yeah.
Ushanifahamu? But ni ile test ya mwanadamu inaenda ikibadilika. Kuna vitu ulikuwa unavifanya miaka 10 iliyopita, ukivifanya saizi unaonekana kama ni mshamba vile. So si ati hip hop lazima isukumwe sana, ni ile tu sounds mpya zimekuja zika shift test ya watu kutoka kwa hip hop. Sasa watu wanajisikia wajaribu vitu vingine. Ni kama mtu amepata toy mpya vile. Kuna zile toy zake za kitambo atakuwa yazisahau sahau. Saa zingine yacheza nazo ndio, lakini mapenzi kidogo yanapungua manake amepata kitu kipya.
Yeah.
So ndio kidogo inafaa tuisukume hip hop, but pia hip hop ina change. Hip hop ina change saa hizi. Ukiangalia watu kama kina Drake wanafanya hip hop but they sing. Ushanielewa? Mwangalie Nyashinski, same things. Kalamoto pia anafanya hivyo hivyo. Anaimba pia yeye mwenyewe saa hizi, but he still does hardcore hip hop, he still does commercial hip hop. So being a hip hop rapper ama just being a rapper in general, lazima ujue kuadapt pia na time. So angalia soko linaenda vipi. Ushanifahamu? Angalia soko linaenda vipi ndo usikwame katika muda mmoja.
Na Black Mtengwa kama angepata chance aambiwe geuza chochote kwa mfumo wa music industry, yani kitu yote yenye wataka igeuzwe, yani ungegeuza nini?
Ndio. Music industry. Yote dunia nzima ama Kenya peke yake?
No, Kenya. Yeah.
Kenya. Ufisadi.
Ufisadi pia kwa mziki huko.
Uko kila mahali. MCSK si tunalia nao mpaka sasa.
Yeah.
MCSK tulipeni pesa zetu. Sawa. Hii si kitu tunaficha wala nini. MCSK bwana, pesa zetu hatuzipati. Hivi saizi kuna corona, hakuna shows, hakuna nini, royalties bado pia hatupati. So mimi kitu ningeweza badilisha ni ufisadi Kenya. Sawa. Hiyo sasa hata ni Kenya kwa ujumla. Maana ufisadi iko kila mahali mpaka kwa muziki. But nikikuwa specific na industry ya music, tuweke partnerships. Watu wana wivu nyingi. Unaelewa? Mtu anaweza kataa kukupa wewe mchongo kwa sababu wewe ni msanii mwenzake, anaona utamshinda, lakini watu wanasahau kila mtu akona riski yake. Unajua unaweza ichelewesha lakini huwezi kuizuia. So Kenya kama industry yetu as musicians, as creatives, sawa, tungeweza kuwork, we partner one another as business people. Sawa, tuache unnecessary competition ambayo ziko unhealthy, hazileti pesa, ni kuongelelewa tu usiku mchana, lakini upate chochote. Afadhali tufanye kazi tupate hela. Hii dunia tunapita tu. Ushanielewa? Hata hizi mziki nini zote just part of life, ku make life iwe enjoyable.
Mapita.
Unanipata? Mbona tunaweka uhasama, beef? Za kazi gani?
Na wewe kama msanii ambao unatoka Kisauni na Balala Kisauni twalijua vizuri kule mara wakali kwanza, umeutumiaje mziki wako kuelimisha vijana wenzako?
Ndio. Yeah, mi mwenyewe kuna vitu nafanya na tumeanza partnerships na mtu kama Cisco wa Okoa Kisauni. Ukisikia yenyewe jina lenyewe Okoa Kisauni iko under Cisco, na tunataka kuhamasisha vijana tuachene. Maana mimi pia historia kama hizo ninazo, lakini nawaambia tuachene. Nishapoteza wana wengi na nawataja kila kukicha kwenye nyimbo. Kwa sababu gani? Na nataka tusiwasahau.
Shapoteza bwana ndani ya hili game.
Ndio nasema hiyo game ya uhuni tushapoteza wana hapo Lakini tukikomaza akili zetu na tuangalie kwa what is life really about, tutaona haina haja. Afadhali tu tufuate sheria, hizo sheria zinavyofaa zizingatiwe, lakini cha muhimu tutafute riziki yetu, tuishi maisha yetu, tusubiri kwenda kwa Muumba wetu. Unaona? So nataka tu vijana wa prioritize.
Na yeah.
Sawa? Tunafanya uhuni, unafanya uhuni hapo mtaani, unaiba ule, ni sawa, lakini mwisho wake utaifanya mpaka lini? Utaki kuwa na familia? Utalisha familia na kwa kuiba simu kwa wazazi wa watu, we mwenyewe ni mzazi. Na huwezi ifanya milele, utakuja time utazeeka. Na dunia tunajua malipo ni hapa hapa, kuna 40. Sasa tu prioritize. Hiyo ndo message yangu kwa vijana.
Na acha gun shika mic ilisaidia vipi kwa vijana wa Kisauni?
Ndio. Yes, Acha Gun Shika Mic imesaidia sana vijana wengi. Sana. Manake kuna watu hataki kuwataja, lakini ni watu wamereform. Ushanielewa? Na wako kwenye game saizi. Sawa, wengine ni ma videographers, wengine ni ma photographers, wengine ni madansa, but kitambo walikuwa ni chafu. Ushanielewa? Walikuwa ni watu hawasikii, but through Acha Gun Shika Mic ikawapatia podium, kina Coast Hip Hop Arena, zote zimesaidia watu, ndio maana hazija kufa. Ndio naona Oms bado hajaiacha, bado anaendelea nayo. Sasa changamoto tu ya corona nini, hela bado pia changamoto, lakini hatutaiwacha. Na tunaomba any partner hapo nje ambaye ana feel yeye pia hii cause anaipenda, tunaomba come on board, iwe financially, iwe ni just through ideas, anything, kujeni on board. Tunataka tusaidie vijana, tunataka tuinue vijana. Sawa, let's put differences aside, tujengeni jamii yetu. Ndio.
Na Black Mtengwa najua na nyimbo nyingi, na ni gani favorite yako?
Naam.
Mimi binafsi ni Gado.
Naam.
Yeah. We gani favorite yako kwa nyimbo zako zote?
Mimi nitasema bado sina favorite.
Bado una favorite?
Bado. Yaani hata naona feel na kama bado sijaachia ngoma kali bado. Kwangu mimi.
Na kuna ile kali ambayo wajua hii haujaitoa, lakini wajua ukiitoa hii itasumbua. Ni gani hiyo? Waweza tupa kionjo labda kiasi.
Sasa sitawapa kionjo, lakini nitawapatia leak fulani.
Yeah.
Sawa. Huu mwaka tukiwa mimi na MK64, sawa, sisi tukirepresent the 64 Machizen kutoka Bakarani, tutakuwa tuna drop a joint mixtape. Sawa?
Yeah.
Joint mixtape, sauti za streets yani. Sawa? Hii tutakuwa tunaongelea everything about sisi, influences zetu, everything. Hapo ndo ule ukali wetu utajulikana. Kuna so many sides zetu ambazo bado watu hawajaziona. Sawa? Tutazionesha hapo. Unanifahamu? Na mixtape yenyewe itakuwa ni mimi Black Mtengwa na MK64. Sawa? Na jina la mixtape ni The 64. Unaona? So hiyo ndio leakage nitawapatia. Kwa hivyo hii mwaka tarajieni mixtape kutoka kwangu mimi Black Mtengwa na MK.
Na huwa waandika mistari kwa moods gani?
Sasa acha mimi nakwambia hivi. Mood ndio inaleta mistari. So kulingana na ile mood nitakayokuwa hiyo wakati nitaandika mistari kulingana na hapo. So, nilikuwa kuna hasira hiyo wakati. Ushanifahamu? Ndio kafanya sana vibaya. Sawa? Tukatoka sana vibaya. Ikawa sasa tuko street tu tunaangalia maisha yako vipi. Ndio kaambia watu bado tuko gado. Ushanielewa? Ndio ile gado ile inaonyesha tupo sawa na bado tuko gado. And then kwa mapenzi ya mji wangu ndio nikaifanyia Mombasa culture. Ushanielewa? Nikiwa nasifia mji wangu, street yetu, culture zetu jinsi tunavyoishi huku kwetu. Ushaona? And then nilipopigia Mungu tu ilikuwa ni ile on my spiritual level kidogo kuhusu nimekuwa niki think about life sana. Ndio nikapiga Mungu tu. Yeah.
Na baada ya
Nataka Gado kwanza nisikize, sijasikia hiyo ngoma.
tupe freestyle ya Gado kiasi ya kapela tupate kuisikia.
Naam. Yo.
Ile mbando zetu nzuri wadunge kwao bila kuzingatia blada, tuna mpango nao. Shingo feni gado shamba tutemeke, watengwa tumejitenga bladi hasira kirende, ushangai shangilia flegi mpe meingia. Ni Mr. Kali Free captain wa maharamia. Outlaws call me mastermind, snitches call me alpha. Nigga don't talk, I let my actions speak louder. Mabinti wako gado hawataki ukewenza, makoradha kupe tigo ukapige cha mcheza.
Wakapiga cha Ukenza.
Serikali chori chori wanaleta za kinyangu, bichi limekuwa dumu mpaka monge sina changu. Gado tuko gado, sema tengwa bado outlaws.
Okay, hiyo ilikuwa freestyle ya Black Mtengwa, nyimbo yake ya Gado iko YouTube, weza enda sikiza yote.
Yes, yes.
Na baada ya Mungu tu kumekuwa na kimya sana, na nafahamu pia huwa washinda studio, lakini kumekuwa na kimya sana, na labda tutarajie kazi yoyote na Gigy Money.
Ndio. Okay, baada ya Mungu tu kumekuwa na kimya kidogo. Nilikuwa na shoot video but kumekuwa na tatizo ya corona, rules za social distancing, hamwezi kwa watu wengi kwa gatherings, naelewa.
Yeah.
So tumejaribu kwa tunaweza kuishoot tu hivyo hivyo watu kidogo. So nimekuwa na shoot video na nashukuru video iko tayari.
Yeah. Ya Mungu tu ama nyimbo nyingine?
Yes, ya Mungu tu iko tayari.
Oh.
So nasubiri tu release date, nitaitangaza. Siwezi sema saizi, nitajifunga manake pia bado sijui timu yangu inaifanyia kazi. And then kando na hiyo kuna kazi tumefanya na MK, hiyo iko ready, tutairelease after video ya Mungu tu. Ni MK amenishirikisha mimi na nyimbo yenyewe inaitwa Kifo.
Oh.
Sawa, so tutairelease after tumerelease video ya Mungu tu, lakini saizi tarajieni Mungu tu video and then Kifo.
Na vipi kuhusu Gigy Money? Maana nimeona mapicha ya studio pale.
Ndio. Gigi mshikaji, Gigi yani sister du yetu.
Na shemegi kabisa.
Ushaelewa? Yule shemeji yetu yule, ushaona? Manake pale kubwa ni nyumbani, hata kwake yani Kubwa Studio ni kama nyumbani. Alikuja Mombasa, alikuwa kuna video shoot, ndo akasema acha nije nitembelee masela wangu, ushaona? So yeye alikuwa amekuja nyumbani pale.
Kwa hivyo hakuna.
Kwa hivyo project hiyo hata msitie hofu, hiyo vitu vya Mwenyezi Mungu na muda ukiwa tayari tutaelezea. Ndio.
Yeah.
Every morning when I wake up, I thank God, I say Mungu tu. Mungu, Maulana, Rabbana, eh. See the streets are getting colder by the minute if you make it, say Mungu tu. Mungu, Maulana, Rabbana, eh. Tuko ndani ya lavishhat TV. Usisahau kusubscribe on all social media channels, sawa, wa follow, wa like, sawa, wapeni shavu. Mimi pia waweza nipata all social media at official Black Mtengwa. Search to official Black Mtengwa. Instagram, Facebook, YouTube. Utanipata live. Let's connect.